Wakati nakuja hapa nimekutana na wenzetu kutoka Kanisa Katoliki, Baba Paroko pamoja na timu yake ya masista ambao pia wamekuja kuhani na kutoa pole katika msiba huu. Lakini kipekee nimewasisitiza Kanisa Katoliki ya kwamba huyu mtoto lazima tuendelee kushirikiana sisi na wao upande wa serikali. Mtoto mmoja huyu nadhani Evelyn ambaye yuko darasa la 3, nadhani Montessori yuko hapa. Ili kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto pia anaendelea kupata masomo yake na masomo yake yasikwame kwa sababu mama yake ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo pia nataka niendelee kuhakikisha ya kwamba Kanisa Katoliki wamenihakikishia hapo ya kwamba wataendelea kutoa usaidizi na kila mahali ambako watakuwa wanapata changamoto watawasiliana na serikali ili kuweza kutatua hizo changamoto. Na tuna watoto wengi ambao tuna wasaidia. Mnakwenda hapa Buhangija mnaona hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa, na hata hao wanaofaulu kutoka hapa Buhangija tunawapeleka maeneo mbalimbali, shule za private na shule za serikali, kuhakikisha ya kwamba wanapata elimu. Na ni watoto wenye ulemavu mbalimbali, sio watoto wenye ualbino peke yake. Kwa hiyo hata huyu mtoto Evelyn ambaye yuko darasa la 3 pale Montessori, na yeye serikali itaendelea kushirikiana na Kanisa Katoliki kuhakikisha ya kwamba anapata elimu ambayo ni ya msingi. Kwa familia ya marehemu, baba pamoja na mama na ndugu, ni waombe vyombo vyetu vya usalama vitakavyowaomba kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na marehemu, basi tuweze kutoa hizo taarifa. Majirani utakavyoombwa kutoa taarifa mbalimbali, tutoe hizo taarifa. Utoaji wa taarifa ni haki yako ya msingi. Asitokee mwenzetu amefariki alafu tunaombwa kutoa taarifa mbalimbali zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, alafu na zenyewe tunazificha tukiamini kwamba labda tukitoa hizo taarifa sisi tutatumiwa kitu chochote. Hapana. Hapana. Nataka kusisitiza kwamba hautatumiwa na kitu chochote, isipokuwa tunataka kujua marehemu alifariki vipi akiwa pale ndani na kwa nini mlango ulikuwa umefungwa kwa nje. Nataka niwapatie pole sana kwa niaba ya serikali na niwatakie tuendelee kuomboleza msiba huu kwa utulivu. Lakini pia mimi pamoja na wenzangu upande wa usalama pamoja na halmashauri, mkurugenzi yuko hapa Sogea, tutahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana kwa kadri ambavyo inawezekana na kuweza kuvuka katika hiki kipindi cha maombolezo. Lakini nisisitize ya kwamba lazima taarifa za msingi ziweze kupatikana na tuweze kujua kwamba dada yetu amefariki kifo cha namna gani alivyokuwa hapo ndani ya nyumba yake. Basi baada ya kusema
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.